Ninyi kwenye kijiji chako, jambo gani ni la haraka na la maana kuliko jambo lingine lolote? Mkuu wa wilaya hajui, mkuu wa mkoa hajui, mawaziri hawajui. Lakini wewe ulioko kwenye kijiji chako ukiulizwa jambo gani la haraka kuliko lolote, unaweza ukasema maji, wakati ambapo sisi tunafikiri ni shule. Kwa hiyo tukipeleka uamuzi kwa wananchi, mnapata maamuzi yanayowafaa wananchi. Wakati tukizunguka na Nape, siku moja tulikwenda wilaya ya Ngorongoro, tukasimama katikati ya pori chini ya mti tukafanya mkutano. Ukitizama pale haraka haraka, mimi ungeniuliza ningesema wale wananchi wanahitaji maji. Kwa hiyo akilini mwangu nikajua hawa wana tatizo la maji. Tulipowauliza wenyeji wa pale kule Ngorongoro, wakasema tatizo letu sio maji, tatizo letu mtandao wa simu. Unaweza ukaona wewe unaweza kwenda mahali na fikra zako mwenyewe ukafikiri shida ya watu ni shule, ni maji, kumbe shida yao ni jambo lingine kabisa. Ndio maana ni lazima tuwashirikishe wananchi katika kuamua mambo yanayohusu maisha yao. Tusichukue dhamana ya kuwafikiria, tusichukue mamlaka ya kuwaamulia. Ni vizuri tukae na wananchi, tuzungumze nao, ili wananchi watuambie kitu gani wanakihitaji kwa wakati gani na kwa sababu gani.
Tumekuwa Lindi mjini na vijijini kwa muda mrefu, na wakati huo ilikuwa Lindi vijijini kwa sababu tulikuwa na wenzetu wa Mchinga. Mchinga wameondoka wameenda mjini na mwenyekiti wao wa chama yule pale tuliwapa, anaitwa Mzee Mwatabu. Sasa sisi tumeendelea kuitwa vijijini. Hiyo vijijini inatushangaza sababu tunatamani tuendelee kuitwa Mtama, maana hii ni halmashauri ya Mtama na tunatafuta wilaya yetu. Sasa hii vijijini mzee, tusaidie kidogo iondoke. Tunataka tuitwe Mtama. Na Lindi waitwe Lindi, wakitaka kuendelea na mjini shauri yao, lakini sisi tuitwe Mtama. Kwa hiyo moja ya ofisi ambazo ziko makao makuu ya hiyo halmashauri ni hapo, ndio maana tunataka tuijenge.